Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu. Tulikuwa naye kwa choo.
Mlienda kwa choo.
Wow.
Choo ya shule.
Umeona mimi na yaani umeona mimi hekima zangu
Teacher, unashika msichana wangu kumpeleka kwa
Ilikuwa usiku ama mchana? Huyu msichana umeambia deputy principal uko na mimba ya huyu mwalimu. Umwambia uko na mimba? Uko na mimba ama
Yaani umelala na mwanafunzi wangu to an extent umempatia mpaka mimba.
Madam Deputy, isifikie hapo ndio maana.
David, Mimi ndio nimekuita hapa, si unatuona?
Madam Deputy. Eh, nimeona.
Na kuna kitu hainifurahishi hata kidogo teacher. Wewe leo ndio ulikuwa teacher on duty.
Eh, mimi ndio.
Do you know niliingia saa ngapi kwa hii shule?
Eh, leo kuingia mapema. Nakumbuka uliingia late.
Haya, wakati niliingia late. Wakati mimi niliingia na nikakutafuta hiyo late unasema, unajua haukukuwa kwa shule.
Unajua Madam Deputy, leo nilikuwa class. Nikapigiwa simu na jirani, nikaambiwa kuna emergency.
Unajua meaning ya kukua on duty?
Eh, ufai kutoka shule.
Haya, na ulitoka aje bila kunijulisha mimi?
Nilikuja kwa ofisi yako nikakukosa, nikaambia reception.
Haya, hata wachana na hiyo juu leo nasikia nimekasirika kidogo. Unajua huyu msichana?
Eh, ananikalia familia lakini nimemuona.
Unamjua huyu msichana?
Eh, namjua.
Anaitwa nani?
Eh, Sheila.
Ako form?
Ako form.
Haya, na wewe ni class teacher wa form?
Form 3.
Kutoka form 4 hadi kutoka form 3 hadi form 4. Ni nini hii mnajaribu kuleta baina yako na wewe na huyu msichana? Juu kuna kitu ambao ninasikia na hainiletei shangwe. Hebu jaribu kufafanua na ujaribu kunielimisha juu nimekasirika.
Unajua mwalimu, nayosema ni kweli. Hata mimi nimekuja hapa nikasikia jambo inayoendelea, nikaona pia sielewi.
Na Teacher David, nataka tuongee ukweli. Mimi ni mzazi, wewe ni mzazi, huyu ni mzazi, yule ni mwanafunzi wetu. So nataka kujua ni nini hii tusitumie uongo. Tusitumie nini?
Uongo.
Nataka kujua ni nini hii haswa inaendelea kwa hii shule juu sielewi.
Acha nikurudishe nyuma kidogo mwalimu. Unakumbuka last month nilipokuwa na pre-wedding ya Madam Naren pale kanisa Catholic?
Yeah.
Tukaenda ukaniambia ni organize a contingent of students waende wakaoshe, wakasaidia kuosha kanisa na kufanya kupamba kanisa ikuwe mzuri. Ukaniambia niende nichukue noisemakers wote, wanafunzi waliokuwa na makosa hiyo wiki, tuwatume wapi?
Huko wakafanya nini?
Huko Kanisa wakaoshe.
Yeah.
Na ukaniambia niwasimamie kwa sababu ilikuwa ni event ina take a lot of time. Ukaniambia wanaweza kosa kuja shuleni, kwa hivyo kama nitakuwa na something to chip in, niwapee something to eat at least wa quench thirst.
Sasa hii something to eat ilikuwa umuingishe kwako?
Acha nikuelezee madam, hatujafika hapo. Nataka kukuelezea at least hata wewe uelewe, kwa sababu hata mimi story nimeelezewa hapa inanishtua pia mimi kama mwalimu na kama mzazi. Tulipoenda tukapanga kanisa, ikafika masaa wakaniambia, kwa sababu si unajua walikuwa wanafunzi kama sita saba hivi, wakaniambia kama mwalimu niwanunulie lunch. Na hiyo siku ukikumbuka, ndio walikuwa wame break for midterm. Shuleni hakukuwa Hakukuwa kumepikwa.
Kumepikwa.
Sasa mimi nikaona kwa sababu wametake a lot of time nje na kwa mfuko sina pesa enough na niko na shopping kwa kale kanyumba nakaanga shule zikifunguliwa, so unajua natoka mbali.
Sema kale kanyumba hii nyumba.
Ukafanya nyumba ikiwe hoteli.
Ah, nikawaambia aje, kwa sababu pia wenyewe.
Ni watu wanajua kujipikia, ni wasichana wanaweza pika. Nikamwambia aje, nikawapea direction.
Hapo kwa wao wasichana wote kulikuwa na maid wako?
Hakukuwa na mimi, lakini
Na mbona ukawaruhusu watoke hapo waingie mpaka kwa nyumba kupika?
si unajua kwangu mahali naishi na kanisa ni just ni neighboring doors.
Ah ah. Uliwaitikishia kuingia.
Wakaenda wakapika. Na nikakuinform, si nilikuinform nikakwambia wanafunzi nimwambia ndo wapike kwa sababu uliniuliza kwa nini wanafunzi hawajarudi shuleni.
Na nikakwambia hakuna kitu kama hiyo. Mbona ukawaruhusu waingie huko kupika?
Walikuwa already washaenda kupika before hata unipigie simu.
Ulikosea.
Nakubali makosa. Unajua hiyo nayo nakubali hapo.
Endelea yote.
Sasa,
Wewe na kitu yenye anaongea kama anaongea uongo.
Sheila, ongea.
Pinga saa hii. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
Saa hii nimekasirika.
Usinyamaze tu hapa. Acha niweke hii kitu hapa. Kama kuna kitu anaongea uongo, unaongea saa hiyo ni uongo.
Sasa after hapo si waliosha kanisa na wakaenda midterm. Unakumbuka hiyo siku ya kwanza after wametoka midterm nilisimama parade na nikaulizia kwa wale wanafunzi walipata hiyo chance ya kwenda kwangu, mwenye anaweza kuwa na fungu yangu anirudishie. Si niliulizia hata unaweza kumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Na hakuna mtu aliyejitokeza.
Mwalimu anadanganya sisi ulikuwa usha form 4 hakuna kutoka kwa shule hata kufanya usafi, tulikuwa shule tukisoma.
Na
Hiyo wakati form 4 walitoka madam.
Mwalimu anadanganya.
Hiyo wakati niliuliza mwalimu aliniambia form 4 wametoka, lakini mimi kukuja ku upelelezi form 4 hawakutoka.
Kuangalia form 4 hawakutoka. So mwalimu alidanganya.
Mwalimu hapa hata ndio nataka kwanza amalize kudanganyana ndio ajue ile kitu anaongea.
Mwalimu danganyana.
Ongea ukweli.
Danganya na mwalimu.
Teacher David, nataka uongee tu ukweli. Sheila, umefunga mdomo?
No.
Tunataka kusikia. Mama kwa hapa asikie.
Yes.
Niko hapa nisikie. Sawa?
Yes, madam.
Ongea ama nikasirike.
Na swali ni Swali nadai kukuuliza mwalimu.
Uliza.
Unakumbuka hata before waende midterm, huyo msichana hapa tulimuita guidance and counseling kwa sababu alikuwa na makosa mingi mingi yenye alituambia angependa mzazi kujua, lakini kwa sababu mzazi amekuja hapa na pia mimi wameniekelea makosa, acha niseme, si unakumbuka Sheila, the same Sheila walipatikana wakiwa wameruka fence.
Makosa gani madam? Hakuna makosa madam mimi nimefanya.
Sheila.
Sheila alipatikana na watchman.
Yes,
Sheila alipoenda fundraising ya drama na huko, si Sheila alipatikana na vijana? Si unakumbuka makosa yote?
Naikumbuka, lakini hiyo yote
Yote na kama shule.
Unajua kama shule kuna makosa, kuna upelelezi wetu.
Madam, nyingine nilikuwa nimewekelewa. Kufanya.
Of which Sheila, wakati unataka kutafuta mtu mnaongea na yeye, si kuna wale walimu mko free nao kama Teacher Esther.
Yes,
You see? Mbona ama rafiki yako, si ndio? Ambia rafiki yako, mwambie nifikishie. Ni ukweli, nitakuchapa.
No, teacher si anatufunza maths.
Na ndio maana
Alikuja class. So unajua mimi nilikuwanga best mathematics, akasema niende class, nikienda nikimfunze akinifunza hesabu ni hivyo tu tulikuwa tuna
Na huyu msichana
Kwa hivyo wakati mnafundishana maths hapo ndio mapenzi inatoka.
kama Unasikia mwalimu madam, Madam Deputy Principal.
Anakudanganya, ana Okay, hebu nielezee wakati unafanya hii maths ndio akudanganye. Mnaanza wapi na mnamalizia wapi juu sielewi.
Na Sheila, kumbuka uongee.
Huyu teacher anabaki shule, teacher anabaki shule.
Wewe ni subject coordinator wa maths. Ongea ukweli.
Usishautie mwanafunzi wangu.
Huwa anabaki shule. Kama walimu wote wametoka, sasa tunabaki kwa ofisi na teacher.
Sheila, Wakati
Baki kwa ofisi na teacher.
Mama Sheila tulia. Wakati Sheila mnaenda na huyu mwalimu mnafanya hiyo maths zenyu, mnafanyia kwa class ama mnaingia kwa ile nyumba ama kwa staff room?
Staff room. Staff room.
Juu
Just staff room. Ananiambia tu ati tusifuatane na mtu mwingine, niende peke yake kama nimepeleka kitabu cha hesabu.
Na mbona wewe unakubali? Na nikiangalia wewe si mtoto mdogo, mtoto wa form 4. Wewe si mtoto mdogo. Mbona unakubali?
Mwalimu, Madam,
Cha mara ya kwanza Mara ya kwanza nilienda kufunza hesabu nikafunzwa vizuri hivyo, tukazoeana na teacher nikienda hesabu hivyo.
Teacher, I'm talking, tulia. Kumaanisha hata hizi vitu zenye naona ukipass hapa hizi subjects zake, kwa hivyo hata labda hata si kufanya unafanya na kufanyia, si ndio?
Hapana, she's a very bright student. I've never favored any
Cha, I'm talking to Sheila.
Cha zingine
student in this school. And you can
Hey.
Mi hata agriculture sijui
witness that.
Naongea na
chochote. Mi huwa nanibia exam.
Okay, wewe ndio unamwibia exam?
Agriculture.
Mbona unafanya hivyo mwalimu?
Mwalimu, mtoto
Madam Principal na mwalimu, niko na swali Kwa sababu huyu mtoto nimesikia akisema anafanyanga mambo mingi sana kwa shule, tabia mbaya mbaya mbaya, na hakuna kitu mshainiambia kama mzazi.
Uliza swali. Unajua
Kama mzazi, kuna time nilikwambia Mama Sheila, wacha nikwambie, na hapa hatutaki kunini Hatutaki hii kesi iangukie mtu mmoja. Mama Sheila, kuna wakati nakumbuka ulikujaga meeting na nikakwambia chunguza Sheila sana. Uliniambia msichana wako ni mzuri sana.
Yes, kwa nyumbani.
hatoki hata kwa nyumba.
Yes.
Nilikwambia, nikajaribu kukwambia Sheila wako anafanya hivi na hivi na hivi, ulitingiza kichwa ukaniambia ticha hapo nitakuja kuchunguza. Wakati mtoto alirudi ticha, nikakupigia simu. Uliniambia aje? Huyo mtoto tangu watoke shule wakafunga wakarudi hajaifanya vitu kama hizo, nakwambia.
Juu sisi sionangi.
Ticha, unajua huyu mtoto wako anapatikana na makosa mingi sana.
Na sasa hiyo makosa.
nimejaribu kumwelezea.
Hii makosa saa zingine ninakwambia wewe kama mzazi one on one, wakati unakuja meeting unasema mtoto si unaona venye ni mzuri, mwangalie tu. Sahi mwangalie tu. Si unaona?
Bado Madam Principal, uko tu bado na makosa kwa sababu ungeniita uite mtoto.
Anakaa malaika. Nitakuita aje wakati nakupigia simu?
Unajua kuna makosa pia kama walimu sisi na wanafunzi tunasulishana kama wanafunzi.
Wewe wacha kujitetea wewe.
Acha kujitetea.
Wacha kujitetea.
Kwa sababu Madam
Usidhani ati umeponea nani.
Mnafaa kuniita, muite mtoto nisikize hii maneno yote.
Tulia.
Ukiwa na mtoto.
Wakati Sheila nilikuita kwa staff room.
Umeshawahi niita na mtoto?
Yes, madam.
Wakati nilikuita tulia ticha.
Umeshawahi niita mtoto?
Wakati nilikuita kwa staff room, nilikuuliza ni nini hii inaendelea wewe na huyu ninaona mkifuatana mkifuatana. Uliniambia nikukufunza na kufunza.
Ndio nilikwambia hivyo.
Nikakufunza, nikakuuliza mbona nakufunza wewe peke yako?
Ni subject
Ah, wewe umeuliza swali. Mwalimu umeulizwa.
Uliniuliza madam, kasema mimi anafunza peke yangu, hiyo nilikuficha. But ilikuwa hiyo.
Wakati nilikuuliza kwa nini anakufunza peke yako, ulinijibu aje?
Nilikujibu ananifunza hivyo, hataki tu anifunze na watu wengine, ananifunza juu mimi niko best na nataka nikuwe best kushinda wengine wote.
Usitetemeke hapa
Wakati nilikuuliza nikakwambia niambie ukweli, sitasema. Niambie ni nini huyo ticha. Juu kuna tufununu nilisikia, ndio maana nilikuwa nafuatilia na nilikuwa nataka kujua ni ukweli.
Fununu gani?
Ticha, nimekuita mara ngapi kwa staff room wangu, kwa ofisi yangu?
Kama class teacher umeniita mara mingi.
Nashinda nikikuuliza Sheila anaendelea aje kwa class?
Sheila
Akifanya maths na nini, nashinda nikikuuliza anafanya aje, unaniambia na perform aje?
Yeye ni subject coordinator wa maths, nilikuelezea hiyo. Na anytime mimi na Sheila tuko staff room, najua wanafunzi nikifunza maths kuna zile swali ngumu.
Wacha kujitetea.
Na sijitetei, sijitetei, nakwambia ukweli.
Juu hapa hakuna hapa hii kitu itaenda.
Sasa
Na ninataka iende hivi tunaongea.
Nataka kuelezea at least uelewe kwa nini mambo inafanyika hivyo. Unajua hata wewe ulikuja ukatuambia ndio tukuwe na time ya after preps, mwanafunzi na mwalimu staff room ni mwanafunzi mwenye ni subject coordinator wa each and every subject, ndio anapaswa kwenda pale anafunza hiyo subject, hiyo swali ngumu, ndio akuja afunze.
Ngoja, anakuita klasi akifanya nini?
Ananiita kwa ofisi mimi peke yangu, kwa watoto wameenda wametoka preps wameenda kulala, tunabaki naye class.
Mara ngapi?
Aha, unamuitanga kama
Ngoja, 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 ngoja. Anafanyaje?
Ananiita kwa ofisi kwa watu wameenda kulala, tumebaki na yeye ati ananifunza hesabu. Sasa kesho yake ni exam, ananibia majibu ya exam yote ananipatia. Hata mimi kupita exam yote.
Nishaifanya kitu kama
Alafu akikupea exam anakuitisha nini from there?
Una exchange na nini?
Wewe una exchange na nini?
Mnalala na yeye ama?
Anakuitisha.
Ongea, ongea, ongea.
Ilikuwa siku moja tu tulikuwa na yeye kwa choo.
Mlienda kwa choo.
Wow.
Choo ya shule.
Umeona mimi na yaani umeona mimi hekima zangu
Tija, unashika msichana wangu kumpeleka kwa choo.
Ilikuwa usiku ama mchana?
Hii nayo si ukweli. Si unajua sisi fanya kitu kama hiyo.
Watu wakienda preps unapeleka mwanafunzi kwa choo.
Hiyo si mimi.
Mtoto wangu.
Surely.
Hiyo ndio siku mwanafunzi alipatikananga na watchman. Ni watchman ama ni tunakumbuka kesi ya watchman.
Watchman si ni wewe?
Madam, nikuulize, kuna kesi ya watchman yenyewe ilipatikana kesi ya watchman.
Mimi sijasikia kesi ya watchman, ndio najaribu
Madam, hiyo kesi ya watchman.
Kesi ya watchman ni gani hapa?
Madam,
Mbona unadanganyishia
Na hiyo kesi inashinda akirudia na anarudia na anarudia.
Hakuna kesi ya watchman.
Ameongea kitu kama hiyo hapa tena tuko na wewe.
Deputy
Eh, ameongea.
Nikanyamaza. Ndio unajaribu kufuatilia lakini ninaona una uongo.
Hakuna kesi ya watchman.
Wacha kudanganya juu hii kesi inakuangukia.
Lakini mwalimu naelewa hii ni kesi ya mwalimu lakini
Ilikuwa hivyo mwalimu.
Kwa choo.
msijaribu kuegemea upande mmoja. Nisikizeni kwa
Hakuna kuegemea, tunafuata kesi kwa utaratibu, tunataka kujua makosa.
Na kwa nini wewe wakati uliona mtoto anakufuata tuseme hata anakutaka, kwa nini hukwenda kwa madam principal muelezee mambo yote?
Niliambia class teacher wao madam.
Sasa kwa mbona uko Mbona ulikosa kuja kuniambia mimi ukaenda kuambia
Haufai kwenda kwa class teacher, unaenda kwa principal.
Madam, nisikize.
class teacher wao?
Unajua mimi
Wewe, sikiza. Wewe na mwalimu nani alifuatilia mwingine?
Mwalimu alinifuatilia mimi.
Mimi ongea ukweli.
Akakwambia aje?
Mwalimu alinifuatilia mimi, alikuwanga ananiambia tu niende nihesabu. Sasa Sikuambia mwalimu nini. Alisema Sheila uko best na nataka ukue high kuliko wengine. Kuja nikikufunza hesabu kila siku.
Unamfunza hesabu na unamfanya bibi, si ndio? Mtoto mdogo hata hajafikisha miaka.
Madam Deputy, Madam Deputy, Umenijua miaka mingi. Sisi fanya kitu kama hiyo.
Alikuwa anampea mpaka pesa ndio alale na yeye.
Eti alikuwa anampea pesa, akampea 200.
Pesa ndio alale na yeye.
Sijaifanya kitu
Sijua akampea ngapi.
Wewe na wewe unapewa pesa, unakubali kwa nini na wewe si mtoto?
Akalala na yeye.
Huyu ni mtoto mpaka akubali juu kuna mambo mengi anataka na pesa.
So mwalimu, hata kuna kitu hujaambia. Venye sahii tunaongea.
Aliniibia exam, akanipea pesa.
Pesa nilimpea, aliniambia mamake amekosa kumtumia pesa ya
Sasa mimi siwezi kukataa.
Hakuna wakati situmangi pesa.
kufanya shopping.
Ngoja kidogo, mama yake.
Na mimi
Kama wewe kama mwalimu, mbona hukutaka kunifikishia hiyo nini kwangu?
kama class teacher wa 3000 na ilikuwa ni late, nikaamua nimsaidie kama class
We ni class teacher
Kama bibi.
just like any other class, just like any other teacher can help any other student. Nikaamua kwa sababu ameniambia kwa si unajua ni wasichana na wako na zile vitu zao.
We ni class teacher wake.
Na aliniambia ana pesa ya kununua hizo vitu zao. Mimi nikaelewa kwa sababu mimi ni mzazi pia. Nikamwambia
Usinyamaze.
Hata mimi sijai muomba pesa. Ilikuwa hiyo siku sana nilikuwa Alikuwa ameniambia tuende na yeye nikakataa.
Nilikupea pesa ngapi? Nilikupea pesa ngapi? Nilikupea pesa ngapi? Sikupea 200 ya kununua nini?
Akatoa shilingi 200 akanipatia ndo tukaenda kwa
Waeleze hiyo 200 ilikuwa kazi gani?
Sheila pia okay, mimi sitegemea na pande moja. Pia wewe Sheila unakosea. Wakati ulipewa hiyo pesa, mbona hukuja kuniambia?
Hebu nikuulize.
Acha niliogopa.
So ulikuwa
Kumaanisha hapa kuna vitu zinaendelea.
Hawa wanajuana.
Hapa kuna vitu zinaendelea.
Kitu ingine mwalimu.
Watu
Huyu msichana umeambia deputy principal uko na mimba ya huyu mwalimu. Umeambia uko na mimba? Uko na mimba ama
Yaani umelala na mwanafunzi wangu to an extent umempatia mpaka mimba.
Naye.
Madam Deputy, isifikie hapo. Ndo maana tumesema acha tukuita hapa tuone kama tunaweza pata a common ground yenye tunaweza ongelea, kwa sababu hii maneno wanakaa ni kama
Kwanza kuna shida kwa sababu hii nyumba ya huyu mwalimu haiko karibu na shule.
Hii nyumba. Hii haiko karibu na shule hii nyumba.
Kuna
Nyumba ndio hii.
Na wakati wewe ama wewe mnaenda mnaongea je na watchman ndio mpatiwe hii ruhusa ya kutoka nje juu hata watchman mwenyewe aniambii kama kuna mwanafunzi
anatoka huko shule na anakuja kwa nyumba.
Ndio maana nimekuwa nikikwambia kuna kesi na watchman.
Ilikuwa hivyo.
Wacha kuwekelea watchman. Wako, tulia kwanza, tufuatane na hii yako, tutafikia hiyo watchman mnataka tufikie. Hapa kesi ni unaweza aje kutoa huyu kwa gate, ile gate iko na watchman.
Kwa shule.
Isitoshe anakuona pia ukifuata huyo mwanafunzi na wewe unarudi shule.
Unajua
Isitoshe huwezi kuja kuniambia nini inaendelea. So hapo hivi kwa hii shule kuna maneno.
Vipi Clifford mnafanyanga?
Kuna maneno, si ndio?
Tuseme,
Madam, kitu hujajua.
Madam Deputy, nimekuelezea kwa ile pre-wedding ya Madam Naren yenye ilifanyika time ya midterm.
Tangu tukuje ni ndo nilikuja kwake hivyo kabisa. Toka shule, lakini shule ndo tulikuwa tunafanya mapenzi tunaenda naye.
Usipande mgomba cha garoni msichana.
Unaenda kwa watoto na kwa choo na watoto.
Yani Choo imekuwa
Mimi na hekima zangu mimi na mimi ukiniangalia nakaa kufanya kitu kama hiyo. Hizo ni tabia za watchman.
Imekuwa kitu cha mapenzi, si ndio?
Hizo ni tabia za watchman.
Mwalimu nyamaza.
Mwalimu
Usinishautie.
Ati alifanyaje?
Hata si mimi peke yangu, kuna msichana mwingine ako form 3 alikuwa ananionea wivu.
Mgani? Nani? Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo?
Alikuwa ako na wewe na huyo msichana.
Sasa huyo mwanafunzi wa form 3 ananionea wivu juu niko na
Mkiwa na huyu.
Oh, ndio hii maneno imetokea.
Sasa hii maneno imetokea juu pia huyo mwanafunzi anakusikilia wivu.
Acha nikuelezee. Acha nikuelezee mwalimu. Tukifanya pre-wedding
Mwalimu uko na makosa mingi sana hata huwezi jitetea juu uko na makosa mingi kabisa.
shida yenu ni hamtaki kunisikiza.
Mdomo unayo tamu na ndio maana tunakosa kukusikiza.
Hamtaki kunisikiza. Acha niwaelezee. Nimekuwa nikuelezea pre-wedding ya Madam Naren.
Wachana na pre-wedding juu hapo una makosa mingi.
Najaribu umeniuliza swali, najaribu kujibu swali.
Nilikuuliza hiyo sasa unataka turudi tena pale.
Nataka
Nilikuuliza umetoa watoto wa form nini na nini? Uliniambia form 3 na
Form 3 na Form 4.
Form 4. Form 4 hawakutoka. Hiyo ni makosa ya kwanza.
Lakini wewe bwana ulisema wewe ulisema ni wa form 3.
Akatoka wewe hujui
Akatoka wewe na wewe ni class teacher wa form.
Shule shule wanafunzi
Wewe ni
Wewe ni class teacher wa form.
3600. Unaweza jua kila mwanafunzi na darasa lake.
Wewe ni class teacher wa form 3.
Madam, hata hiyo siku ilikuwa siku ya lesson yetu, ilikuwa class.
Huyu ulijuacha unaweza kwanza kujua wanafunzi wako.
Unajua form 3 peke yake iko na stream 12.
Ilikuwa class.
Form 3 peke yake.
Ah, mwalimu iko na 12. Shule itakuwa ina stream 12.
Hakuna.
Aje. Masaa isikia wapi hiyo?
Mwalimu,
Mimi sikutetei.
si wanafunzi wetu ni 3600.
Juu umenikasirisha.
Waambie ukweli.
Wachana na mambo na wanafunzi.
Usiegemee upande. Pia mimi ni mwalimu kama wewe.
Siegemei. Wewe na yeye, kila mtu ako na makosa hapa.
Kila hatukatai, lakini msiegemee pande moja.
Na hiyo makosa ndio tunataka kuiangalia. Hatuegemei juu wewe mwalimu utaenda aje kulala na mtoto?
Mtoto mdogo sana.
Si kulala na mtoto.
Kuzidisha sana kwa choo.
Unajua huyu mtoto
Mwalimu iko hivi.
Surely.
Unajua huyu mtoto ako na wango mingi. Ni kesi ngapi hizo mtoto tumesuluhisha kwa staff mwalimu?
Huyu ni ada
Mara ngapi tumempea
Wewe.
Ilifanya nikakuja hapa ni juu ya hiyo fake
suspension?
Ile kesi ambayo nilisuluhisha mimi kwa hii shule ya huyu mtoto.
rafiki yake wa form 3 ndo alifanya nikakuja kuishi kwake.
Hebu kwa hii mkono yako.
Ni simu,
Shika.
Tuna deal na yenye tumepata.
Ni ya huyu mwalimu. Mwalimu.
Ni simu.
Tunataka tu sanitize hii simu ya teacher.
Ni ukweli.
Simu yake iko wapi? Simu yake iko wapi?
Peana haraka haraka. Unaweka hapo simu nani alikwambia ako na simu?
Na ako shuleni.
Na ako shule.
Na ni shuleni.
Na huku si nimewambia anakuwa na makosa mingi.
Ndio hiyo.
Shule. Nani alikubaia hiyo simu?
Si nimewambia
Haya, hizo simu weka kwa nini?
Mwalimu alinibaia.
Hiyo simu nani alikununulia?
Huyu ndiye alikubaia.
mimi
Wacha kuchat.
Wewe ndio mzazi wa huyu mtoto, si ndio?
mzazi.
Wewe unambaia mpaka simu, si ndio?
Tunataka tu sanitize hizo simu. Nani hebu weka kwa delete hiyo simu.
Mwalimu, najaribu kueleza lakini inakaa ni kama
Mwalimu, mbona uharibie ule mtoto mwingine maisha ambapo wewe maisha yako ama unale
inakaa ni kama hamtaki kunisikiza.
Huu ni under 18, huu ni under 18.
bibi yako anajua uko na umepachika mtoto wenyewe mimba?
Bibi yangu si yako ushago.
Umemwambia umepachika mtoto wenyewe mimba?
Mimi na bibi yangu tunaongea, lakini huyu mtoto anajaribu kuniharibia familia, anajaribu kuniharibia kazi,
Unaongeanga ufanye unapea watoto wa shule mimba.
Mbona hajasema
anajaribu
Wakati umeshamweka mimba,
Mbona hajasema Teacher Eric, hajasema Teacher Alex, mbona amesema ni Teacher David?
Unajua
Hapa kwa shule wanaume, walimu wanaume ni wengi sana.
ni wengi, sikatai,
Mbona wewe tu?
lakini lakini mwalimu,
Wewe tu. Kuzidisha ile nyumba, si mmetoka kwa ile nyumba mkoa wawili.
mwalimu, unajua hii kesi haitaenda na principal, mimi ndio nitaenda nayo.
mimi hii nyumba funguo zilipotea na nika announce parade,
Ah, hapana. Na zikarudi zikapatikana. Wewe ndio ulimpatia alikupatia ufunguo?
haikupatikananga
Alinipatia fungu moja, kuna ingine.
lini?
Ako na mbili. Kila mtu anakuanga na yake.
Si, yani,
Kila mtu ako na yake.
Kila mtu ako na yake.
mimi na akili zangu timamu nikuje parade ground niseme nimepoteza
Hauna akili timamu.
Unapagawa.
ufunguo wa nyumba ambayo inanisaidia mimi. Naweza sema jambo kama hilo kama sina akili timamu?
Hauna akili timamu kwa sababu kama ungekuwa na akili timamu haufai kulala na huyu mtoto.
Na sijala na yeye. Mwambia
Ametoa mimba wapi?
Ametoa wapi mimba ama hii ni
Ni ya upepo.
kesi ya watchman,
ya yako?
Ametoa wapi?
kesi ya watchman,
Kesi ya watchman hapana.
Ametoa mimba wapi?
watchman.
Kwanza mwalimu, hii mimba
Juzi
Wacha kuwekelea mfanyikazi wangu, watchman
alinipatia kwa choo. Alinipea hii mimba kwa
juzi si ndio umepatikana uko umeruka fence
wangu.
Wapi?
kuruka fence wapi?
Wacha
Akienda wapi?
Naona
kuwekelea ule mtoto mwingine.
before midterm, before midterm wakuwa na akina
hakuna.
Mimba anasema ni
Esther
Mimi Mama Sheila, mimi ile kosa nimeshika mtoto wako nayo ni kosa ya kwanza ni kupata simu kwa shule.
yako. Mwalimu mwenzake ndiye alimbaia.
na anaongea na nani?
Akaniambia mama ndiye alimbai.
Mama ndiye alimnunulia.
Kesi ya pili sasa ni hii ya mimba.
Na wewe una
Na zote zinakuelekea wewe, zinakuelekeza wewe.
Na kuna ile madam, jaribu kukumbuka, jaribu kurudisha akili nyuma.
Nini?
Unakumbuka before midterm, like ilikuwa ni 3 weeks.
Wacha maneno mingi, maneno ya hapa na pale, maneno ya huku na kule, na ni maneno ya uongo. Teacher David, hebu ongea ukweli.
I'm trying to show you my innocence.
hii kesi
Hapa hakuna innocence hapa.
I'm innocent in this case.
haishii hapa.
No.
Tunaenda mbele.
Unakosea.
Sijakosea, najaribu kuonyesha my innocence.
Tunaenda mbele. Hakuna innocent kwa hapa.
Nisikize, mzazi najua umekasirika.
Hakuna innocent kwa hapa.
Hata mimi ningekasirika, ingekuwa ni mimi hata mimi ningekasirika.
Just imagine ukiweka mtoto wa miaka 16 years, unamweka mimba.
Lakini jaribu kuelewa pia. Jaribu
Na anasema ulimwekea mimba kwa choo.
mimi.
Wewe.
Unajua hii kesi inafaa kuenda mbele, hata ifai kukua hapa.
Eh?
Unajua
Hatufai kuwa tunakesia hii kesi hapa.
Wewe.
young girls stop fabricating things on me.
Teacher.
Hizo ni vitu sijaifanya. Wewe.
Wacha kujifanya mzuri, wacha kujifanya mzuri hata kidogo.
Hujaifanya aje mwalimu?
Huyu ako na makosa na nitarudia tena na uko na makosa.
Yeah, mimi niko na makosa.
Haya, kosa yako ya kwanza kubwa, pia mtoto umepachika mimba.
Si mimi.
Hey,
Si wewe.
Si mimi.
ni nani tena?
Unajua tutajua ni wewe.
Ni nani?
Huyu mwanafunzi tumempata na
Unajua tutajua ni wewe.
Ni nani?
kesi 40.
Unajua tutajua ni wewe. Sema ya kwanza hizo zote 40
Kesi ya kwanza.
Kesi ya 40 mwalimu, mbona hakukufikisha hizo kesi zote?
sema. Sema zote. Sema zote. Hizo 40 sema.
Unakumbuka akiwa form 1. Wakiwa form 1.
Wacha mambo ya form 1.
Tulipoenda National Drama Festival.
Hebu tuongelelee hii ya form 4.
Walipoenda wakapotea na wenzake. Unakumbuka ukaniambia juu alikuwa the best performing students in drama.
Hiyo mambo yote hakuna mambo yenye mumeniambia teacher. Umesikia? Wewe sikusikishi.
Hiyo maneno tumalize.
Hebu nisikizeni kwa sasa.
Umesikia?
Ticha, nisikize. Hii maneno sielewi hata kidogo.
Sikusikizi. Hii maneno haishi hapa teacher.
Sielewi kabisa kabisa. Na iishi hapa ticha.
Juu nyinyi wawili mmenikosea.
Nataka
Umenikosea.
Mama sikiza wapi?
kujua ya kwamba mimi ninataka kujua ni nini hii inaendelea hapa. Uko na simu? Uko na simu? Mna text nanga?
Ah.
Ndio.
Huwa mna chat, si ndio?
Mbona unadanganya? Si una chat na ticha? Ticha si anakuchat? Ni nini hii mnaambiana? Ni nini hii mnaambiana? Hizo simu umepeana?
Ndizo ziko pale zinawekwa and delete. Ndizo zile message wame delete zingine.
Ticha, wakati tutachukua hizo nini simu tuangalie message tukute una chat na huyu mtoto. Utatuambia nini?
Ataenda ndani.
Utatuambia nini?
Mimi acha niongee, acha niongee, acha niongee, acha niongee.
Sasa hivi unadanganyana.
Mahali peke yake nishaongea na msichana ni akiniomba simu apigie mamake.
Mimi sitataka tena kukusikiza juu unadanganyana.
Na ni kama
Ongea.
Anakuomba simu na umeshambaia.
Sasa mimi sijaiomba simu, niko na simu juu alinibaia simu.
Yes.
Mimi hata sijui tunaongelelea nini hapa Mama Sheila, si ndio?
Nichukue simu.
Simu si ziko? Msema kweli yako, tuletee.
Enda uchukue hizo simu tujue ukweli. Kwa sababu mnatukosea heshima.
Na ticha, hizo simu zikikuja kukue kuna makosa.
Wacha nichukue simu na nikichukua
Mnatukosea heshima.
I'm telling you hutafurahia.
mtuweke hivi jua ina affect camera.
lakini madam deputy,
Hutafurahia.
Hiyo hatusikii.
mbona
Hutafurahia.
Umesema niharibie mtoto.
mzazi, madam, hata mimi anaribia kazi, anaribia familia.
Nakwambia hutafurahia.
Sasa bibi yangu ajue story.
Amekuharibia nani amekuharibia? Anafaa kujua hata.
Anafaa kujua juu pia umeharibia mtoto maisha.
Anafaa kujua.
Na toni bibi yako kujua, unafaa kuwa ndani.
Anafaa kujua. Yes, anafaa kujua.
Familia yangu itaisha,
Hivi tunaongea
Ishe.
kazi itaisha,
unafaa kukua ndani.
Hata huyo ameshaharibiwa.
familia yangu itakuwa ikula nini?
Ajue.
Niko na mzazi mgonjwa hospitali. Unataka kuharibia kazi.
Hiyo ni yako.
Mzazi sikiza, elewa mzazi, elewa. Kama mzazi mwingine, elewa.
Wewe ndio umejitenda hii. Mzazi ajue, huyo bibi yako ajue, anafaa kujua.
Haya.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Tuende na venye deputy principal anasema. I'm sorry for making this noise a lot. Tuende venye deputy principal anasema. So we want to sanitize this phone now. Saa hizi na nasikia light inasumbua. So tutakata hii kamera tuangalie mahali kuna light poa. Hata tunataka tu sanitize hata kama tumesimama, ndio tuweze kupata mambo yanatakikana hapa, tujue mbivu na mbichi ni gani. Thank you, Mr. Director. I think unaweza kata hiyo kamera utupe angle mzuri. Be blessed.